Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, zile apartment za Kinyerezi kwa sasa hivi tumeanza kuzipaua, na hizi nyumba kwa wadau wanaonifuatilia kila siku wanaelewa mfumo wake ni mfumo wa hidden, sababu ramani yake nilishai kuionyesha. Lakini sasa watu wengi wamekuwa wanazichukia hizi nyumba, isipokuwa na watu wengi wamekuwa hawazifahamu pia ni kwa nini hizi nyumba huwa zinavuja. Hizi nyumba huwa zinavuja, kitu cha kwanza kabisa ni kwamba kutokuwa na maandalizi mazuri ya kenchi. Ukiangalia hii ndo height yangu ya hizi nyumba, kwa maana hii ndio naweza kusema ndio juu, alafu kule ni chini. Kwa hiyo unapotaka kuzijenga hizi nyumba, make sure kwanza kabla hujasimamisha hizi kozi za kuendelea, kwanza unapiga kenchi. Ukishapiga kenchi, ukishamaliza kenchi yako yote, ndio unaanza kuweka tofali za juu. Utaona namna ambavyo utakavyokuwa tunafanya, lakini kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa nini ambacho kinafuata baada ya hii kenchi. Kwa baada ya hii kenchi tunapiga tofali ya kuzungusha nyumba nzima, and then tunaweza kufanya installation ya bati. Lengo na dhumuni ni kuipata hii slope. Watu wengi wanajenga hizi nyumba lakini wanaikosa slope. Na hizi nyumba ukiikosa slope, maana yake lazima itavuja kwa sababu maji yatakaa. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani nimepata hiyo elimu, lakini pia kwa faida ya watazamaji na watazamaji wapya, naomba niingie ndani nikuoneshe namna ambavyo ilivyo hizi apartment na nini mikato yake. Ni apartment moja nzuri sana kwa sababu ni very affordable, zinaokoa gharama za ujenzi kwa sababu zimeungana, kuta zake zimeungana ungana. Kwa hiyo naomba nikuingize ndani ili uweze kupata information kidogo kwa watu ambao wameanza kunifuatilia hivi karibuni na hawajui. Kwa wadau wa zamani wanaelewa ni kwamba hizi nyumba tulianza nazo tangu msingi mpaka hapa ambapo tulipofikia. Hizi apartment ziko tatu kwenye compound moja, na hii ni baraza ambayo ni apartment ya kwanza ni hii hapa. Kwa hiyo hapa ukiingia hii ya kwanza kuna sitting room ambayo ni hii hapa, alafu kuna dining ambayo kuna jiko ambayo ni hilo hapo, alafu kuna chumba ambacho ni single hiki hapa, alafu kuna public toilet hii hapa, alafu kuna chumba master ambacho choo chake ni hiki hapa. Hii ndio master hii. Kwa hiyo kwenye kila upande kuna vyumba viwili vya kulala, kuna jiko, alafu kuna sitting room. Na hii ya huku na yenyewe nayo ni the same vile vile. Huku ziko mbili ambazo zinaendelea. Kuna baraza, lakini hawa huku wanashare baraza ambayo huku kuna mlango wa kwenda kwenye nyumba ya nyingine na hii ni nyingine. Hapa ni sitting room kama kawaida, ni vile vile ni the same na kule. Hiyo ni jiko ambayo ni kitchen, lakini hapa pia kuna chumba single ambacho ni hiki, na vyumba ni standard, ni vyumba fulani vikubwa vizuri. Hapa kuna public toilet, hapa kuna chumba master kama kule, na hii nyingine na yenyewe ya mwisho nayo ni hivyo hivyo tu, isipokuwa tu ile ya kule baraza iko yenyewe, hawa ndo wanashare baraza. Kwa hiyo hii na yenyewe nayo ni hii hapa. Hapa sitting room, ehe, hii hapa ni jiko, na ile pale ni public toilet, hii hapa ni chumba single, na hii hapa ni chumba master. Kwa hiyo nadhani unajionea hapo kwamba mambo ni yale yale, isipokuwa tu kwamba hii ya huku pembeni ina kuta, ina madirisha mawili, ndio tofauti wake. Kuna dirisha lile pale na dirisha hili hapa. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ipo mwishoni. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa. Kwa nini ni affordable? Kwa sababu kuta zake zimepangana pangana. Ndio urahisi wa hizi nyumba, na ndio maana nasema ukizijenga apartment kama hizi, gharama ya ujenzi inakuwa ipo vizuri sana. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Kama umeipenda ile ramani unaweza ukanicheki, ipo, ni cheki WhatsApp, namba zangu ni hizo hapo. Lakini kuombe mdau wangu kwamba don't forget to subscribe.